Kuna mchungaji kutoka Arusha alisema alizungumza na Mungu yeye direct. Mungu akamwambia kwamba waumini wako hawawezi kutoa milioni 200 ya kujenga kanisa. Ni kweli wachungaji wanazungumza na Mungu direct?
Unazungumza na Mungu kwenye Biblia, kwenye maandiko yake.
Lakini sio kutokewa na Mungu.
Mungu azungumza na wewe nani wewe bwana, wewe mkanga chips utazungumza na Mungu wapi bwana? Ukia mfukia mtaro. Hizo ndio kufuru hizo ujue. Kujipandisha kiki na wajinga wanashangilia kama nini.
Uliona clip?
Mimi sijaiona hiyo, maneno yananiudhi kweli ujue hiyo.
Naweza kukuonyesha?
Sina hataja kuiona. Huo ndio upuzi utaniharibu akili yangu ujue. Na haribikiwa kisaikolojia nisije nikaingia kwenye kundi la wajinga maamuma hao. Watu wanakwenda ovyo ovyo. Kwenye dini nyingine tunawaita maamuma. Na watakasirika ukisema hivi. Kwa sababu hiyo ni dili ujue. Sasa hivi kazi hamna, ukiweza kujieleza vizuri kwenye Biblia unaishi. Biblia ni mtaji mkubwa, ni kiwanda kikubwa leo hii dunia leo. Na ukiongea na Kiingereza kidogo, unafikiri umetoka reception ya mbinguni. In fact, of course, God, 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 God. Oh, God, God, yes, prayer, yes, prayer.
God, yeah, say.
That's what. Majinga kabisa, yani amewateka kabisa. Kuzungumza na Mungu tunazungumza naye kwa njia ya